Sasa hizi kaka.
Safi, karibu.
Asante. Vipi? Sote nimemkuta?
Soweto hajafika leo.
Hajafika?
Eh.
Eh. Lakini sika kuachia maagizo yangu eh?
Hapana. Ila aliniambia tu kuna mteja atakuja, sijui ataleta hela yake na nimpe mchele kilo 5.
Sio mimi. Mimi juzi nimekuja hapa Soweto aliniita. Sawa. Nimekaa naye sana, sema ukwepo. Kwa nilivyokaa naye mazungumzo yake, si unajua vile mwanaume kama anamtaka mwanamke, yaani ni voice mimi kwa uelewa wangu kama ananitaka hivi. Unajua ile? Yaani kama ananitaka ananipenda, nisema ndio mimi nimemgundua hivyo. Picha zako. Kaambia usijali, mimi nitakuja kesho, utaniona. Kwa hiyo nilikuwa nataka labda unielekeze kwake. Lakini sasa atanioa.
Mwanaume mwenye msimamo wa kweli na mwenye hofu ya Mungu hawezi pendezewa na binti avae mavazi ya kimtego, aanike matiti yake mbele za watu, aanike maumbile yake mbele za watu. Mke sio wa wote, mke ni wa mwanaume mmoja. Mwanaume apendezewi na binti anayejipitisha kwa wanaume bila hata aibu. Mungu akusaidie na akusamehe kama umeona hiyo ndo njia rahisi ya kumpata mwanaume wa kukuoa. Wanaume waliookoka na wanaojitambua na waoaji hawataki binti wa hivyo. Utaendelea kuonjwa na kuachwa kama bado utaendelea kuvaa mavazi yanayoonyesha maungo yako. Binti aliye na msimamo wa kweli na mwenye hofu ya Mungu akiombwa na mwanaume amtumie picha zinazoonyesha maungo ya mwili wake, ana ujasiri wa kumwambia huyo mwanaume, mimi sio level hiyo, naomba vifungu vya neno la Mungu vinavyosema kwamba wanawake mwatumie wanaume picha za maungo yenu, halafu mimi nitakutumia. Pia ukiona unafuatiliwa na wanaume wa namna hiyo, jua umedharauliwa na ni udhalilishaji. Ila baadhi ya mabinti wengi sasa wapo tayari kutuma, na wengine wanachati upumbavu. Ukishika simu ya mwanamke unaona ni upumbavu mtupu. Mara yako kubwa, nilienjoy siku ile, unajua kufikisha. Ni upumbavu mtupu. Nikwambie tu, kuna wakati mwanamke unaweza kuiacha poda, makeup, lip shine, masaji za miguu, kusafishwa kucha, kusuka kwa gharama, kuvaa kwa gharama, na ukaamua kuishi maisha ya kawaida kabisa yenye uhalisia na bado ukapendeza. Sasa utakuta dem kajichubua mpaka sura inafanana na tako la nyani, naye analalamika eti haolewi. Hata malaika wakija wanakuta mtu mpya, sio picha ya mbinguni, picha natural. Unapenda kufeki maisha ila unataka kuishi kioriginal. Da. Sasa naanza kuamini na zile taarabu. Usitazame gauni japo ndo mavazi yake, tofauti we huoni, hana haiba ya kike. Dada yangu yatakushinda. Sio lazima uige majirani zako anafanya nini. Sio lazima uingie kwenye mahusiano na mambo ya mitindo. Kuishi kwenye uhalisia kumaanishi kwamba umeishiwa pesa na wala kumaanishi kwamba wewe ni mshamba, ila tu ni kujiweka tofauti na wengine na bado ukawa wa kipekee na ukapendwa na kila mtu akutazamaye. Jitambue na ubadilike.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.